Makamanda Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa viongozi wa chama, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuweza kufika katika maeneo haya. Katika uhai wangu ndio mara yangu ya kwanza. Nimefurahi sana. Miongoni katika vigezo vizuri vya kujua mtu kukubalika ni katika eneo lake, ukiona watu wanabashasha, basi hii inaonyesha kwamba watu wa Hai mko hai. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na naona kwa namna moja ama nyingine, kwa upande wetu nyinyi sio watu wa kuambiwa mageuzi mfanye nini. Kikubwa ninachokuja nacho kuambia ni kuongezea tu kwamba jamani, umefika wakati sasa wa kuzidi kuikataa CCM kwa sababu ndio waliotutia umasikini na mazingira tuliyokuwa nayo na hali zetu tulizokuwa nazo ni mbaya. Tuhitaji kikubwa zaidi ni kuunga mkono Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kuhakikisha tunajiandikisha katika daftari la kupiga kura. Kuna uchaguzi wa vitongoji, serikali za mitaa na vijiji ndio ambao uko mbele yetu. Tujipangeni jamani, tuhakikishe katika eneo hili tunaifurusha CCM. CCM hapa ibaki kuwa kama chama cha upinzani, na hilo jambo linawezekana. Lakini mwisho kabisa, hii huwa nazungumza kila ninapokuwa nazungumza, mwisho kabisa, kutokuwa CCM sio dhambi na kuipinga CCM sio dhambi, isipokuwa ni sehemu ya ujasiri. Japokuwa CCM watapita na kutulaghai sana kwa maneno na vitisho, lakini ninachowaomba ndugu zangu, tuwe pamoja, kwa sababu mimi kama mimi Ali, mimi ni muhadhiri wa dini ya Kiislamu na ni Muislamu, lakini kuna propaganda ambayo tunayo inapita. Kitendo cha mimi kuwa Chadema, hili limekuwa ni tatizo, ni kama dhambi, kama nimetoka kwenye Uislamu. Lakini wapo watu wengine ni mashehe, wao ni CCM na wanajitangaza kwamba ni ma CCM. Kwao sio tatizo, ni sawa sawa. Mbaya zaidi, wanasema Chadema ni chama hatari sana kwa Waislamu. Haya ni maneno ya kipumbavu, kwa sababu nitakwambieni jambo, kuna mashehe wa Uamsho wamekaa takriban miaka 9 jela. Nataka nikuulizeni, wale walifungwa na serikali ya Chadema au ya Chama cha Mapinduzi? Kuna watu waliuawa Mwembe Chai mwaka 97, walipigwa risasi na polisi. Watu wale waliuawa na chama cha serikali ya chama cha Chadema au Chama cha Mapinduzi? Kuna watu walipotezwa Rufiji, waliokuwemo na wasiokuwemo, wamepotezwa kule na chama cha Chadema au Chama cha Mapinduzi. Sasa huo uadui wa Uislamu na Chadema unatokea wapi? Na watu nao bila kufikiria, bila kuangalia chochote, wanaipokea propaganda hii kwamba Chadema ni chama adui kwa Waislamu. Kwa lipi? Tunachosema kimsingi ni kwamba Chadema si chama cha Kikristo, Chadema si chama cha Kiislamu, bali Chadema ni chama cha kisiasa, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu hakuna chama chochote cha kisiasa chenye mlengo wa dini au kabila kinachoruhusiwa kuweza kufanya siasa au kusajiliwa. Ikiwa mnajua chama hiki ni cha dini fulani au cha kabila fulani, constitution haijaruhusu. Lakini kama hilo halitoshi, bunge lote mkonyie, chochote mtakachoamua kinapita. Kwa nini msipitishe mswada wa kuifuta Chadema kwamba ni chama cha Kikristo au chama cha Kiislamu? Haya ni maneno ya kipropaganda. Lakini nasisitiza, ikiwa kuna Mkristo hapa na anaambiwa kwamba Chadema ni chama cha Kikristo, ushauri wangu, kama yupo Mkristo ambaye ni CCM, atoke huko CCM aje Chadema, kwa sababu CCM wamesema hiki ni chama cha Wakristo, ina maana ni chama chenu. Tutakushangaa ukiwa Mkristo ukiendelea kubaki CCM, tutakushangaa kwa hilo. Na wanasema kwamba Chadema chama cha Wachaga, nitashangaa kumkuta Mchaga anakuwa CCM, kwa sababu CCM wamesema hiki ni chama chenu, njoni mkiunge mkono. Japokuwa sisi wenyewe tunasema chama hiki si cha Kiislamu wala si cha Kristo, kwa sababu ndani ya Chadema hatubatizi, ndani ya Chadema hatusilimishi, bali ndani ya Chadema tunaondoa fikra za kijinga za moshi wa mwenge katika vichwa vya Tanzania. Kwa hiyo tuiungeni mkono Chadema tuweze kuwa nayo pamoja. Peoples, asanteni kwa kunisikiliza.
Hali ni mbaya mama zangu. Mnafahamu, mnaona hali ya umaskini ilivyo nchi. Ukimuuliza mtu yoyote miaka 10 iliyopita au 5 iliyopita na sasa ni wakati gani maisha yalikuwa magumu, atakwambia ni sasa.
People, tumetoka Rombo, tumekwenda Mwika, Marangu, Kibosho. Leo tuko Hai. Nchi hii kuna maeneo ukienda huku Uchagani unakutana vijana 20 wamekuzunguka, ukiwasha kiberiti wanalipuka hiyo pombe waliokunywa asubuhi. Wanalewa kwa sababu hakuna kazi. Vijana hawana matumaini. Mama zetu wamekuwa machinga, baba zetu wanashinda vijiweni kusikiza taarifa za siasa, hawana kazi, hawana pension. Wadogo zetu wa kike wako mijini wanauza miili yao, alafu tunacheka nao maboya. Hakuna kazi. Vijana nchi nzima wamekuwa bodaboda, alafu wanawaambia bodaboda ni kazi, bodaboda ni ajira. Wajinga hawa! Kama bodaboda ni kazi, mwambie Majaliwa mpeleke mke wake kwenye bodaboda. Tumetoka Mwika jana, kulikuwa na mazishi ya watu watano, familia moja ni baba na mtoto wamefariki na bodaboda. Vijana wanakufa kila siku. Nilienda Muhimbili, wanaambia Mheshimiwa Lema, bora umeongea. Hawa vijana hawana matumaini. Dada zetu wote wana madeni, wana vikoba, wanadaiwa kuliko Tanzania inavyodaiwa na Benki ya Dunia. Wakina mama wote ni hapa mna madeni, wote ni wote, wote ni wote. Na pengine kimwamua mnasema hapa kaka amekuja labda atanitoa, tutakavyoondoka hamtatuona. Tunawaacha kama tulivyowakuta mimi. Ama naongea uongo wapenzi? Hali ni mbaya. Watoto hawa wanakwenda shule kukua. Hakuna mtoto wa mbunge nchini anayesoma shule ya kata, akiwemo mtoto wangu. Hayupo. Hakuna mtoto wa waziri. Waziri anayesimamia elimu na anawaambia hiyo elimu ya watoto ni bora, hiyo elimu sio bora. Ndio maana mtoto wake anampeleka kwenye shule ambayo analipa ada milioni 33 kwa mwaka. Elimu, ogopa kitu kinaitwa bure.
Bure inaua.
Waziri wa afya anayewaambia afya imeboreshwa, yeye mwenyewe anapima afya India. Sasa watu wa Kwale, tunafanyaje kwenda mbele kusaidia watoto? Hawajui tunaongea nini hawa. Hawajui tunaongea nini. Lakini na hapa kwa jina la Mungu, hawa watoto wangekuwa wanapiga kura nchi, Chadema isingeibiwa kura. Hakuna watu wanapenda Chadema kama watoto. Nyie wazazi nyie huwa mnabadilisha kura kwa pilau, mnabadilisha kura kwa pombe, mnabadilisha kura kwa kashata na kahawa. Alafu unaathiri maisha yako na mtoto wako. Sikiliza nikwambie, sikiliza. Hebu Amani njoo nikutolee mfano. Ndugu zangu, ngoja niwatolee mfano. Maisha yako yakiharibiwa wewe, kizazi chako kinaharibiwa. Mimi ni maskini. Mtoto wangu hatasoma vizuri. Afya yangu sitaiangalia vizuri. Watoto wangu hawatakula vizuri. Katika vitu vinavyofanya akili kuwa imara ni kula vizuri. Sio kushiba. Kula, kuna tofauti ya kula vizuri na kushiba. Nyie mnashiba, hamli vizuri men. Kuna tofauti kubwa kati ya kula vizuri na kushiba. Wewe unashiba kama unakula vizuri wewe? Kula vizuri ni kula vyakula vinavyorutubisha mpaka akili. Sasa ukiwa maskini unazaa watoto hawali vizuri kwa sababu una uwezo. Mtoto wako anakuwa kama robot. Subiri. Ndio maana akikataliwa tu na demu huko mtaani, nimeamua kujiua kwa sababu Priska amenikataa. Hakuna vizuri. Hakuna vizuri. People. Sasa mimi nikiwa maskini na mzaa huyu. Nikimzaa huyu, huyu anakulia kwenye familia maskini. Huyu naye atatunza watoto wake vibaya na maisha yake vibaya.
Wangu atazaa kitukuu. Kwa hiyo ukifanywa kuwa maskini, kizazi chako chote kinaweza kuharibikiwa. Ndio maana vita hii tunapigania hata mimba ambazo hatujaziona, kwa sababu tukiharibiwa sisi, wameharibu generation yetu yote. Lakini hapa hamna mbunge, kuna boya hapa. Boya yule mbunge, mnajua mbunge nyinyi? Mnamjua mbunge? Hamna mbunge hapa, kuna boya. Kuna boya. Tena huyu mbunge, mwenyekiti, umeongea kitu cha maana sana leo pale Weru. Huyu mtu ni mtoto wa mwinjilisti. Ubunge wake umebeba damu za watu. Watu wamekufa, wameuawa, wamekatwa masikio, awe mbunge. Namwambia hivi kwa sauti ya kitumishi, atubu na aachane na hiyo kazi, la sivyo dhambi inakwenda kumtafuna. Hawa ni wabunge ambao kazi yao ni kusherehekesha kule bungeni. Samia amesuka nywele, ndio, Majaliwa ndio, ndio, ndio. Hakuna wabunge, tulikuwa sisi. Ulikuwa ukisimama unaona Mizengo Pinda anaenda chooni, sio alikuwa anakwenda kuchukua konyagi, unaona tu anakuja, hasa kuna mwanaume kasimama hapo. Na tulikuwa hatutetei majimbo, tulikuwa tunatetea nchi nzima. Sasa ndugu zangu, na wapo ujasiri huu. Mnasema tunaingiaje kwenye uchaguzi wakati hatuna tume huru na katiba mpya? Si ndio? Swali hilo mnauliza. Ni hivi, tukiwa majasiri na wakali, tutaifanya hiyo tume ya kiuni kufanya kazi kwa uadilifu. Vaa uso wa mbuzi. Mimi kule Arusha wameletea boya mmoja anaitwa Makonda. Eti kwamba aje amdhibiti Lema. Sikiliza, mwepesi, easy, easy. Yule. Yaani sikiliza, watu wengine wa mrembo kwenye shughuli atakaa. Wala sasa nyie, mimi nimesema hivi, sikia kwani. Nimesema hivi, wanaopanga kuniibia kura mimi nitawaiba wao ili wasiwepo kuniibia kura. Sasa na nyie mnatakiwa mfanye hivi, mkipiga kura serikali ya mitaa, kijiji na kitongoji, mnamwambia mtendaji hivi, tukishinda tukaibiwa, anayeshinda kwa wizi yeye na wewe uliyetangaza na mimi, wote tunaimbiwa parapanda. Na washukuru sana.
Sijui mnanielewa? Ni hivi, hawa watu wa CCM wametezea taifa hili, wamebaka taifa hili, wamenajisi taifa hili kwa muda mrefu sana. Na kosa letu watu wa Kwale, kosa letu watu wa Kilimanjaro, tumekuwa wapole sana, tukaruhusu watu wahuni wakabaka nchi yetu. Chadema tumesema tunataka tufanye mabadiliko ya katiba ili viongozi wote wa nchi hii wa kisiasa wachaguliwe na wananchi. Ni hivi, haiwezekani nchi hii kila kiongozi anachaguliwa na rais. Yaani nchi na watu milioni 65, kila nafasi anachagua rais, anachagua waziri mkuu, anachagua mawaziri wote, anachagua wabunge wote kama alivyofanya Magufuli, anachagua wakuu wa mikoa, anachagua wakuu wa wilaya, anachagua makamanda wa polisi, anachagua mabalozi, anachagua majaji, anachagua kila mtu. Siku hii mnasikia Samia kila siku anateua. Tumesema Chadema, katika serikali yetu tutabadilisha katiba na sheria. Viongozi wote wa kisiasa hawatateuliwa na rais, watachaguliwa na wananchi. Sijui mnanielewa jamani? Ninyi watu wa Kwale mmechagua madiwani wenu, mmechagua viongozi wa vijiji, mmechagua wabunge na hata na rais. Mnamaliza uchaguzi, mnasikia rais amechagua mbunge wa mkuu wa wilaya Hai. Mnaletewa mkuu wa mkoa, mnaletewa mkuu wa wilaya, hamjui. Yaani anachukuliwa tu, labda ni shoga yake na Samia, anaambiwa ni na mpeleke Hai. Unasikia rais Amemchagua fulani fulani kuwa mkuu wa wilaya Hai. Sasa ande lwengi kwa yandi. Ina mwishi kwa wiro. Ande kwa wi. Ikwawi ikirimu. Nini? Tunataka. Hebu niulize watu wa Kware. Nani mkuu wa wilaya Hai leo? Nani mkuu wa wilaya Hai leo? Unaona? Watu, sikiliza mama. Watu hawamjui. Analetwa Hai sio kwa sababu ya maslahi ya watu wa Hai, ni kwa sababu ya maslahi ya serikali. Analetwa mkuu wa mkoa hapa. Watu zaidi ya milioni 2 wa mkoa wa Kilimanjaro hawamjui, hawamjampigia kura. Kenya hapo kwa wenzetu hakuna kiongozi wa serikali ya Kenya ambaye ana eti anateuliwa na Rais Ruto. Wote wanachaguliwa na wananchi. Kwa hiyo akija mkuu wa wilaya Hai aliyechaguliwa na watu wa Hai, huyo atatumika kwa ajili ya watu wa Hai, kwa sababu rais mwenyewe hawezi kumfukuza kazi. Sijui mnanielewa jamani? Wanatuletea wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, hawajui mila zetu, hawajui historia yetu, hawajui imani zetu, hawajui utamaduni wetu, hawajui sherehe zetu, hawajui miiko yetu, hawatambui wazee wetu, hawatambui historia yetu. Hawa watu wanakuja hapa kuchuma, kupeleka serikali kuu. Na mambo haya ndio yanasababisha umasikini wa nchi hii, kwamba viongozi wote wa serikali hawatumikii wananchi, wanawatumikia waliowateua. Haya mambo ndio mtoto wenu mimi silali, nazunguka nchi nzima, lazima abadilike. Bora nifie barabarani kuliko nifie kitandani wakati nchi inaendelea kutaabika. Wameua vyama vingine vyote, wameua. Ndio tulikuwa na vyama 18. Leo Tanzania ukizungumza vyama, kuna vyama viwili. Ama uko Chadema, umesimama upande wa haki, upande wa kweli, upande wa demokrasia, ama umesimama na CCM, chama cha wezi, majambazi, wala rushwa.
Kwa ajili ya njaa.
Lazima ufanye maamuzi, kwa sababu ndugu zangu wa Kwale, tukumbushane, siasa ni maisha yetu. Siasa ni nini? Wanasiasa ndio wanaoamua watoto wetu wasomeje, wanaamua vijana wetu waajiriwe ama wasiajiriwe. Tuna serikali ambayo haina mkakati wowote kutafuta namna ya kuajiri vijana wetu hawa wa ngazi mbalimbali waliomaliza la 7, form 4, form 6, chuo kikuu.
Mwaka wa 6 niko mtaani.
Sasa kuendelea kuitegemea serikali ya CCM itatuondoa kwenye umasikini huu. Ndugu zangu wa Kware, na waomba sana. Tumekuja kwenye ziara, tumeanza mkoa wa Manyara, wote nimemaliza. Nikaenda mkoa wa Tanga, majimbo yote na kata nimemaliza. Nimekuja Kilimanjaro, namaliza kesho kutwa Siha, na kwenda Arusha, tunamalizia Arusha. Nikimaliza nahamia Dodoma, Singida, Morogoro. Nikimaliza Lindi, Mtwara, Ruvuma. Sipumziki Jumapili, Ijumaa mimi nakula mzigo tu. Haki ya Mungu, mwaka ujao lazima tuingoe CCM. Hii nchi ina matatizo mengi sana, na tatizo kubwa ni kwa sababu watu wema wengi mmeamua kukaa kimya. Nyinyi ni watu wema wengi tu mko mahali hapa, lakini kwa sababu mmekaa kimya, mnaendelea kutaabishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nimekwenda juzi Usangi, nilikuwa Usangi kule Mwanga Jumapili, nikakuta shule moja ina watoto 800, ina walimu watatu. Watoto 800, walimu watatu. Kwa hiyo wananchi wameungana, wamekodisha walimu wa binafsi, ndio wanajaribu kusaidia kufundisha wale watoto. Nikawaambia kitu kimoja, nikaambia wale wazazi, ujinga wenu ndio Umefanya mkapewa watoto 800 walimu watatu. Msichange tena hela. Cha kufanya ni kitu kimoja. Kusanyaneni wanawake wote na wababa zenu, wanaume zenu na watoto wenu. Fanyeni maandamano, nendeni kwa mkuu wa wilaya, kwa afisa elimu wa wilaya na kwa mkurugenzi wa wilaya. Mkae ofisini kwao, mwazuie kuingia ofisini. Jumatatu watawaletea walimu. Wakasema tutafanya hivyo, sijasikia. Hatuna ujasiri ambao wenzenu wa Kenya wanao. Kenya mmeona leo vijana wa Kenya wameandamana, serikali imevunjwa ya Kenya. Mmeisikia? Vijana wanajitambua, sisi tumejaza wanaume waoga. Mkimwona mtendaji wa kijiji, mtendaji akija DC malabuku. DC amechaguliwa na nani? Mnacheka mambo ya kulia, mimi nakasirika. Ni hivi ndugu zangu wananchi wa Kwale, my brothers and sisters, ambacho nataka tukifanye mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha na nchi nzima. Mageuzi ya nchi hii yamezaliwa Kilimanjaro, kwa sababu watu wa Kilimanjaro wanajitambua. Sijui mnanielewa. Tumesambaza mageuzi leo yako nchi nzima. Ukienda Mbeya, ukaenda Iringa, ukaenda Njombe, ukaenda Nyasa kule, mpaka kule Rukwa, Chadema ina nguvu kuliko Kilimanjaro. Ukienda Musoma, Mwanza, Shinyanga, kwa Magufuli kule, mpaka Kagera, Dar es Salaam, Chadema ina nguvu kuliko CCM. Na CCM wanajua hawawezi kushinda uchaguzi bila kusaidiwa na polisi hawa. Na nyie mapolisi nyinyi, sijui wako wapi wale. Ninyi mapolisi ndio mnawasaidia CCM kuiba kura. Uongo jamani? Hiyo dhambi mkirudia hamtaona ufalme wa mbinguni. Ngoja, askari wetu hawa wanafanya kazi ngumu sana, malipo ni kidogo mno. Yaani ni hivi, ngoja, askari hawa ni watu muhimu sana kwenye jamii. Ninyi mkitaka, kama mnaona polisi hawafai, waende likizo ya mwezi mmoja tu, muone mtakavyochinjana kwa visu hapa. Lakini polisi mnanikuzi kitu kimoja, ni kuituibia kura tu. Ninyi polisi mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zao. Kura za wananchi hawa ni mali yao. Mnawasaidia ma CCM kuwatesa wananchi hawa, na ma CCM haya haya yanawatesa na nyinyi. Akili za kupewa na ongeza na za kwako mzee. Kwa hiyo askari wetu, hii ngoma ya mwaka ujao, kuanzia mwaka huu serikali za vijiji tuachieni tucheze na haya majamaa ya kijani haya. Tunayamudu. Uongo jamani? Wangapi mnasema tunayamudu majamaa haya? Onyesha kidole juu. Tunayamudu. Na hapa nyumbani nimesema nitapambana nao mpaka kieleweke. Ni kipindi kimepita hatujaonana. Na wote mnajua Hai ilipitia wakati mgumu sana, wakati wa Magufuli. Nchi nzima ililia, lakini Hai iliumia sana. Magufuli aliwatesa watu wengi ndani ya nchi hii, lakini watu wa Hai waliteswa zaidi. Kosa la watu wa Hai ni nini? Na kosa la watu wa Kilimanjaro ni nini? Ni kwa sababu uchaguzi wa mwaka 2015 Magufuli alipata kura za aibu mkoa wa Kilimanjaro, alipata kura za aibu mkoa wa Arusha, akatoka na kinyongo dhidi ya watu wa kaskazini. Watu wa Kilimanjaro, watu wa Arusha walitengwa na kuumizwa makusudi, walinyang'anywa fedha. Maduka ya fedha za kigeni ya nchi hii 90% ni maduka yaliyokuwa yanamilikiwa na watu wa kaskazini. Yalinyang'anywa fedha, mabilioni kwa mabilioni ya fedha. Watumishi ndani ya serikali ya CCM waliokuwa na asili ya kaskazini waliondolewa kazini.
Magufuli alitangaza na aliagiza makatibu wakuu wa wizara zote ni marufuku kumwajiri Mchaga. Tusiposema sisi, mawe yatasema. Kwa hiyo Kilimanjaro, Arusha, tuna kila sababu ya kutokukubali kurudiwa tena na uhuni kama ule. Magufuli alisema wazi kwamba maendeleo yamekwenda sana Kilimanjaro, wapige mark time, tuendeleze maeneo mengine. Hamkusikia je? Hata watoto wa Kilimanjaro, kama unaitwa Mushi, unaitwa Kimaro, Masawe, unaogopa kujiita jina lako la Kichaga, uongo. Unajiita jina la babu yako. Wewe unaitwa nani? Naitwa Amina Ramadhani. Kama kuna neno hapo Kimaro, Kimaro usemi. Ukisema unafukuzwa kazi. Sasa ubaguzi katika nchi hii kwa kabila lolote ni dhambi. Na Magufuli au mtu mwingine mjinga yeyote anayefikiri maendeleo ya Kilimanjaro yanaletwa na serikali ya CCM, actually serikali ya CCM inachelewesha maendeleo yetu. Uongo jamani? Haya maisha ni ya kupita. Magufuli alijiona mdogo wake Mungu kwamba ataishi milele. Nilimwambia Sabaya, wewe pana kukustahili wewe ni jela. Sabaya ametesa watoto wa Hai kwa niaba ya CCM. Kwa hiyo dhambi sio ya Sabaya peke yake, ni Sabaya, Magufuli na watu wote wa CCM ambao walikuwa wanufaika wa ushenzi na ukatili uliofanyika kwa watu wa Hai. Alikuwa OCD wenu hapa, mzee mmoja mshamba mshamba hivi, alikuwa anaitwa nani yule bwana? Mpina. Mpina alitumia ofisi ya polisi vibaya. Watu wanateswa polisi, watu wanabambikiziwa kesi za uongo, watu wamekatwa masikio, watu wametobolewa misumari, watu wamenyolewa ndevu kwa chupa, wanawake wake za watu wamebakwa na wale wahuni wa Sabaya na Sabaya mwenyewe. Nilimwambia Magufuli, nikamwambia mmetuletea jambazi kule Hai. Hakuelewa, akaniambia wewe mbona unasema uongo? Nikamwambia uongo. Nikazungumza bungeni, nikamwambia waziri mkuu, nikamwambia na spika, watu wa Hai wanahitaji heshima kuliko kibaka mliotuletea pale. Eti kosa lenu mmeipenda Chadema. Walijidanganya kwamba wana uwezo wa kuiua Chadema. Utaua watu, utamuua Mbowe, hutaiua Chadema, kwa sababu Chadema iko kwenye mioyo ya watu.